Nina wadogo zangu pia wanakuambia kaka, tunashindwa, hatuwezi. Basi nikasema katika hali zote tunakuwa kwenye hizo moment zote pamoja ili tuweze kufikia utakatifu. Ndivyo tulivyo hata kwenye maisha yetu, tunapitia mengi, lakini tuilinde ile imani ambayo itakayotusogeza kwa Mungu. Mungu ni mwema. Nawashukuru sana wanaparokia, nashukuru sana mapadri, wanaparokia na mapadri. Mmenifundisha ukarimu, mmenifundisha namna ya kupokea jambo la mtu na kulifanya lenu. Nashukuruni kwa kunipokea kama shemasi, baba paroko, baba wakili paroko. Nashukuruni kwa kunipokea nikiwa kama shemasi, na mkaniahidi, we nenda kachape kazi hapa hapa, nenda kafanya kazi, usihangaike na sisi huku, tutakuita. Mnakumbuka? Tutakuita. Nanyi mmeniita. Nashukuruni sana, mmenifundisha nami pia kati ya wale wadogo zangu nikawe mkarimu, nikatende vilivyo yanayompendeza Mungu. Wanasema ukarimu ni ibada njema ya matendo, nami nitaenda kuipeleka ibada hiyo njema kwa matendo kwa watu wote. Mmenifundisha, na mkisikia nimekuwa ndivyo sivyo, semeni hatukumlea sisi, hayo ni matatizo yake ameyakuta ukubwani. Lakini nyie mmenilea kujifunza nini maana ya ukarimu. Nami pia nawashukuru wana wa Mtakatifu Francisco wa Asizi, parokia yetu. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Nimefurahi na kuimbiwa vizuri. Mpiga kinanda ni jirani yetu, kanda inajitoa, jumuiya inajitoa. Yaani unakaa hivi mpaka siku ukiwa umekaa ndani hivi ukasikia mtu anahitaji huduma, unasikia sauti ya kanda, sauti ya parokia inakwambia nenda kahudumia watu. Kwa hiyo daima nawaahidi sitochoka kuwatumikia watu. Lakini vile vile wanasema nenda uimarike ili usio kalegea ukashindwa kufanya utume huo. Nami nitajifunza namna kuwatumikia watu bila kuchoka. Father Mkusi na Father Fide nilikuwa nawaambia hapa, mkifanya yote sisi tunaokuja huko kama mapadri vijana tutafanya nini? Nikawaambia kwamba jamani, mkimaliza kujenga jenga hii kanisa na nini, hakikisheni choo mkirepei ili anayekuja asionekane amekuja kula tu parokiani, naye afanye hata marekebisho kidogo, si ndio Father Mkusi? Asanteni sana. Ni mtoto wa Mzee Shirima na Mama Shirima pale. Nimesoma, nimekulia hapa. Nimesoma Nyakasangwe kuanzia darasa la 4, la 5, nilivyoingia la 6 nikawa na wiwa kuwa padri. Baba yangu hakuwa anajua sasa seminari ambayo hakunipeleka Visiga alikuwa ipo kichwani mwake. Kwa hiyo unajua Warombo, babangu Warombo. Warombo anakuambia sasa shule ni ile ile moja aliyosoma kaka yako, ndio anayejua. Kwa hiyo na mimi kakaangu alipitia seminari from form 1 to form 6 St James iko Kilema Moshi. Kwa hiyo akaniambia wewe utaenda kukaa kijijini ili ukifika la 7 ufanye mtihani wa kwenda wapi? Seminari. Ile seminari haipokei, najua father unajua haipokei watu kutoka nje ya jimbo. Kwa hiyo lazima uanzie pale. Huko ndiko wazazi wangu walinipeleka. Lakini chimbuko lilikuwa limeanzia hapa. Tumeanza na mzee Kipira baba yangu pale, au wote leo waita hapa. Nakumbuka historia yao. Ndio maana mimi karibia machozi yanitoke hapo. Wale wazee ndo siku ya leo, sijui ni nini imekufanya ukaiweka leo paroko na paroko msaidizi, lakini nasema kitu kwangu. Hao wazee walikuwa ni waasisi kweli. Tunaenda kusali chini ya mti kule karibia na bwawani juu kule. Tukiondoka saa ngapi? Saa 1 mpaka kurudi saa 6 saa 7 huko. Ndio unaenda na mzazi wako. Tunasali chini ya mti, katekista akiwa mzee Safisha. Tumsifu Yesu Kristo. Makofi kwake. Tunatoka na mzee Kipira na baba, tuko na baskeli za Phoenix. Vijana sasa hivi hawajui Phoenix ilivyo ngumu na kwenye huu mchanga. Tumsifu Yesu Kristo. Not vijana, watoto. Ndio tukawa tunaenda nayo huko. Unafika huko inapata pancha, inakuwa mzigo. Hivi tena chombo cha usafiri inakuwa mzigo. Tunapambana hivyo kwenda kusali, kurudi, mzee Safisha akiwa kama katekista. Basi tukaendelea hivyo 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 hivyo, na mimi rohoni nikasema kumbe tunahitaji kuwa kupata padri. Na ule wito ukaendelea kuitika kwamba nahitaji sasa, kichwa kinaniambia niwe padri nije nihubiri huku. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi wito ule ulivyoitikia nikasaidiwa pia na wazazi. Hapo wazazi tunaelewana. Mimi nilisaidiwa pia na wazazi kuitikia wito. Hivyo ndio nikatafutiwa shule nikaenda kusoma huko. Na katika kusoma huko haikuwa rahisi wapendwa. Ndio maana hata ile neno usiogope, amini tu, nimelichukua likiwa lina maana. Wapendwa, niliteseka sana na kuumwa kwa kipindi kirefu. Hata ile seminari niliyoenda wakaamua wanisimamishe kimasomo kwa sababu ya hali yangu. Nikasimama kimasomo nikiwa nakuja kuuguzwa hapa hapa, nakuja Tegeta, nadhani mzee Kipira na majirani pale najua, nikiwa kwenye hali tete, napelekwa tena Muhimbili, mguu ulikuwa una shida, unaenda kule unapigwa shoti. Mimi mpaka leo nikisimama nikivaa bukta nikituko, huu mguu kama spoku hivi. Mungu ni mwema. Nimesema niseme historia hii fupi Father, samani kwa muda, najua tumechoka, lakini nahitaji msikie hili. Kwa hiyo kwa kipindi hicho nikawa ni sikuhudhuria masomo inavyotakiwa, lakini imani yangu mimi ikawa inaniambia basi pambana tu, Mungu yupo. Ikawa nashindikana, natoka Tegeta naenda kukaa kwa shangazi yangu, nalelewa sehemu mbalimbali na ndugu, sikuwa mzigo. Nachoshukuru Mungu alinipa ndugu ambao kwao sikuwa mzigo, walinipokea kama kijana wao. Kila mmoja ana mchango kwenye maisha yangu. Basi nikaendelea na masomo, nikahamishwa shule nyingine, nikaenda nikapambana, nikatoboa kwa mbinde. Form 4 nikatoka, nikaenda 5 na 6 nikiwa naomba nisije nikaumwa. 5 na 6 nikaimarika. Nilivyoimarika mapadri wa kule sasa wakaona niko vizuri. Wakasema aha, unaweza kuja kuanza malezi wapi? Kwenye jimbo letu. Nami nikasema kwa kweli sijui, labda ni Mungu. Nikasema kama walinikataa nikiwa mzima, nikiwa mgonjwa, iweje wanikubali nikiwa mzima? Kwa nikasema nami nitaenda popote tu, jimbo lolote, mradi nipokelewe. Nikafanya mchakato wa kuomba Dar es Salaam, kwa sababu kwa kipindi kirefu nilisoma kule. Mkurugenzi wa miito wa jimbo la akasema lazima uwe umekaa hapa miaka 3. Nikamwambia na wazazi wapo na nini, akaniambia no, miaka mingapi? Nami nikaamua nikasema nitaenda jimbo ambalo sina ndugu, ili nikawatumikie wote kindugu kama nilivyofundishwa undugu na ndugu zangu. Ndipo nikafanya uamuzi wa kuomba jimbo kuu Katoliki Arusha. Kule niko kama kidonge. Yaani hata ikitokea mafua hivi watu wanatoka Dar es Salaam ndo wanafanya nini? Hata kwenye upadrisho ni gari inatoka inakuja wapi? Dar es Salaam. Lakini na Arusha. Lakini Arusha pia nilipata ndugu walionipokea, familia, baba na mama kule wakanipokea kama kijana wao. Walinipenda upeo. Kana kwamba haitoshi, nikakutana na mapadri wakanipokea, wakanipenda upeo. Sasa mimi ni nani nitoke huko nikawe kitu cha ajabu? Shetani adondoke na pua nisiye nikawa kitu cha ovyo. Asante sana na washukuruni sana. Kwa nimekuwa hivyo nilivyo, nikaenda nikasoma nikapambana, basi na Mungu naye akanikirimia daraja takatifu ya upadre. Si mastahili yangu, ndio haya maneno nimekuweka uwe nuru ya mataifa. Nami naomba nikawe nuru ya kuangazia wote kama Father Mkusi alivyosema. Nawashukuruni sana kanda, nashukuruni sana jumuiya, wana wote wa parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi. Mungu awabariki sana, asanteni sana, asanteni sana.